Naam, e bwana, hii ni mara ya pili Mwijaku anafanya the same thing. Ni kwamba jana tulikuletea update kuhusiana na maneno ya Mwijaku mapema kabisa katika sherehe za wananchi. Hii ilikuwa ni Simba Day, Mwijaku alifanyiwa interview akazungumzia kuhusiana na Harmonize. Na interview ambayo aliifanya Mwijaku ili trend sana kutokana na kwamba Mwijaku bwana alizungumza vitu negative. Mwijaku alizungumza vitu negative kumhusu Harmonize ambapo sio kawaida yake. Mwijaku huwaga azungumzagi kitu chochote kile negative kumhusu Konde Boy kwa sababu inaeleweka kabisa kwamba Harmonize ni the favorite artist kwa Mwijaku. Yaani Mwijaku huwaga anamkubali sana Harmonize na mara nyingi amekuwa akimsifia kwa performance ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara. Lakini this time around mambo kidogo yalikuwa tofauti. Siku ya Simba Day Mwijaku alipofanyia interview akasema kwamba wimbo mbovu, mwanamuziki amejitia aibu kwa kuimba wimbo mbovu kama ule. Alikuwa anazungumzia wimbo wa Harmonize ambao ameuimba kuhusu timu ya Yanga. Lakini baada ya hayo yote kupita sasa ni kwamba leo tena kuna habari nyingine ambazo zimesambaa, Mwijaku akiwa anazungumza katika media, lakini pia vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe mwingine ambao Mwijaku ameutuma akiwa anazungumzia the same thing kuhusiana na performance ambayo ameifanya Harmonize siku ya wananchi. Umeona bwana, Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepinga performance ya Harmonize katika siku ya wananchi. Hii inafahamika, watu wameielewa kama vile kutokana na kwamba Mwijaku yeye ni shabiki wa Simba ndio maana amefanya hivyo, lakini kitu cha kustaajabisha ni kwamba Baba Levo ni shabiki wa Yanga lakini still bado amempinga Harmonize na performance ambayo ameifanya siku ile ya wananchi. Sasa kwa upande wa Mwijaku, media nyingi tu, page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Mwijaku amemchana Harmonize show kuhusiana na show ambayo ameifanya siku ya wananchi, siku ya sherehe za kilele, yani siku ya Yanga Day. Bwana Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba fact, hashtag fact, rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi. Akaandika hapa Harmonize umeperform, umepata platform kubwa. Ameandika hivi kwamba Harmonize umepata platform kubwa sana siku ya wananchi na una hit song nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Kulikuwa hakuna consideration ya matukio. Kulikuwa hakuna coordination ya matukio yako. Wapi useme kwamba wapi useme na crown yako na wapi uimbe, wapi ukae na crowd yako na wapi uimbe na wapi ucheze na stage. Kiufupi nakuja kukupa mpangilio. Una hit song kubwa sana ya Yanga lakini haujautendea haki ule wimbo wa Yanga na hit song zako haukuziimba vile ninavyokujua mimi. Shout out sana kwake Marioo, alivyopanda mlileta chemistry nzuri sana na kuanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but ghafla mzuka ukakutoka tena, mkaanza kuimba uwanjani na mkajua kwamba na mkijua kabisa wote wawili hamna pumzi kama mimi ninavyowajua. Mnajikuta mnawalazimisha watu wainue mikono juu na mkijua kabisa kwamba wameshachoka na heka heka za DJ Ali B. Umeona? Kwa hiyo Mwijaku ameanalyze hii show yote na amezungumza point tupu hapa. Akaendelea Mwijaku kusema kwamba shout out kwa Harmonize pale ulipo wainua mashabiki na kuwaelekeza kwamba wawashe taa za simu. It was a huge vibe but mwisho ukawa huna muendelezo nao, ukajikuta unahitaja bombo klati bila vibe. Nimechukia namna ulivyoingia, umeingia kinyonge. Sasa sijajua kwamba ulitaka kufanyeje, but ulipaswa kuja na crowd nzima ilikuwa inakutegemea wewe. Pale ulikuwa na mamlaka ya wewe na si mtu mwingine. Ameandika hivyo. Akaja akaelezea sasa issue ya Rayvanny. Sasa show ilikuwa ya Harmonize, lakini nilisema hata mimi mwenyewe pia tokea mwanzo katika video iliyopita kwamba show ya Harmonize haikuwa na vibe. Seven kwanza kabisa amepiga nyimbo tofauti, alipiga nyimbo ya Tabulele badala ya kupiga nyimbo ile ya Yanga hii unaifungaje. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo alishaanza kuwakata watu vibe. Harmonize mwenyewe pia ameingia anatembea kwenye show, angeingia hata na gari, angeingia hata na kitu chochote kile cha kibunifu. Harmonize tunamjua huaga anapandaga na kamba, anakuja anadondoka na nini, lakini at the end of the day inakuwaga ni show moja kali sana. Lakini siku ile ya wananchi HARMONIZE bwana ameingia anatembea tu anaangalia chini, kitu ambacho ni very very dull. Yani ilikuwa ni show ilikuwa haina vibe. Umeona eh? Hususan yeye ndo alikuwa main act katika show ile. Umeona? Kwa hiyo Mwijaku naye pia amekuja kuyazungumzia yale yale kwamba HARMONIZE bwana kuna vitu havikuwa vimekaa sawa. So akaendelea hapa kwamba akaendelea kumzungumzia sasa Rayvanny kwa sababu HARMONIZE alimpandisha Marioo, lakini pia vile vile alimpandisha Rayvanny. Jamaa Rayvanny akasema kwa upande wa Rayvanny, Mwijaku amesema kwamba Big Creative umewagusa watu wa hali ya chini na kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yako, but na wewe pia ukaingia kwenye mkumbo wa kukimbia kimbia uwanjani ukajikuta unachoka kwenye kuimba kabisa na ukaanza kukimbia. Akaendelea kusema kwamba Wananchi Day iliwapa kila mlichokuwa mnakitaka, basi but mkashindwa kuleta impact na kuifanyia show ya wananchi kuwa ya hadhi kabisa. Umeona eh? Kwa huyo ni Mwijaku amesema hivyo. Akaendelea kusema kwamba all in all mmejitahidi but poor performance. Hamkuwatendea haki vijana wenu waliojaa uwanjani kwa jasho na damu juu yenu. Ikumbukwe kwamba nimewahi kuambiwa kwamba mbwa mwitu mwindaji lazima awe na makovu ya kutosha, na ukiona mtu anajifanya klasi yake ya juu, wewe hama shule. Ameandika hivyo Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku bwana amezungumza vitu ambavyo of course ilikuwa ni ameandika vitu vingi, kusoma imekuwa kidogo inaleta shida, lakini at the end of the day ni kwamba Mwijaku ameongea pointi tupu. Ameanza kufafanua kwamba ni issue ambayo kweli inaeleweka kabisa kwamba HARMONIZE aliingia akiwa anaangalia chini. Yaani ameingia ni kinyonge. Umeona eh? Kwa kawaida tunajua kwamba watu katika show kama hizi, hata yeye mwenyewe HARMONIZE anajua kwamba uwaga wanakujaga na mbwembwe, unaingia na farasi, unaingia na helicopter, unaingia na kamba. Alikiba ameingia na kigari kimefunuka juu. Rayvanny kaingia na madumu na guta. Umeona? HARMONIZE yeye mwenye show ameingia na angalia chini. Pia vile vile ni kwamba baada ya show kuanza, Seven kapiga nyimbo ya Tabu Ley badala ya apige wimbo wa Yanga hii unaifungaje. Umeona? Haya, ukiachana hayo yote, at the end of the day ilikuwa ni makelele. Rayvanny naye pia baada ya kushuka tu akaanza kupiga kelele, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie kama mchungaji. Kwa hiyo show haikuwa vile ambavyo tulikuwa tunategemea, na ukizingatia kwamba HARMONIZE alikuwa na nyimbo very powerful. Ngoma aliyotoa HARMONIZE ya Yanga unaifungaje ilikuwa ni nyimbo kali sana, lakini katika swala la delivery haikuwa vile ambavyo tulikuwa tuna expect. Umeona? So it is what it is. Mwijaku bwana amekuja kuzungumza hayo yote na tunajua kabisa kwamba Mwijaku atatukanwa mpaka basi, lakini ukweli ameshausema. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.